Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. T4B Skills ni sehemu maalum ambayo inakufundisha namna gani ya kutumia platform mbalimbali za kibiashara. So, na baada ya kujua umuhimu huo, tunakaribisha usubscribe kwenye chaneli yetu ni kufundisha namna gani unaweza ukathibitisha website yako kwenye Google Console. So Google Console ni sehemu ambayo ukithibitisha inakuwa website yako inakuwa inapatikana kiurahisi mtandaoni na inakuwa inatambulika na Google kwa urahisi. Mtu anapoandika tu jina lako kwamba website yako inakuwa inatokea na contact zake zote. Sasa unafanyaje jinsi ya kuthibitisha? Unatakiwa uwe unatumia uwe na akaunti ya domain ambayo umesajilia website yako na akaunti ya Google. Sasa kitu cha kufanya hapa ni kwamba utaenda kwenye akaunti hiyo ya Google. Kwa mfano ni tunaenda Google search, Google search, Google search, oh. Google search hii hapa, Google search console. So baada ya kuisearch hivyo, na kumbuka kwamba katika next video iliyopita nilikuonyesha namna gani hii Google search iwe inaweka maelezo ya website yako au ya kampuni yako hivi. Kwa mfano, haya ni maelezo ambayo unaweza ukapita katika video yangu nimekueleza. Hii inasaidia sana kusupport biashara yako. Yaani biashara yako inatokea kwenye Google, mtu akitafuta kitu ambacho kinaendana na biashara yako au akitafuta kampuni yako, kama hii Google search Console ambayo nimeitafuta hapa, inatokea hivi, inatokea na hizi taarifa ni hivi na hivi na hivi. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo kwa mfano hata Tanzania, mfano anasema Tanzua Shop Mwanza, mfano hii ni shop maarufu sana Mwanza. Kwa hiyo unaona inatokea sehemu hii hapa. Kwa hiyo hii ni nzuri, ni kwamba inaleta information zote, haitokei huku mbali, inatokea hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ilivyo nzuri kwenye utafutaji. Kwa hiyo nakushauri pia pitia video yangu namna gani unaweza ukaiangalia ukajifunza jinsi ya kuweka biashara yako hivi. Unaona kabisa imetukiwa vema, na hii ni profile. Hii duka inapatikana Lumumba Mwanza, na inafunguliwa masaa 24. Namba zao za simu hizi hapa, na hapa unaweza ukaona kwamba nani post wanazoziposti, na ukiendelea huku unaweza ukaona kabisa. So wote watu waoga na customize wenyewe, unaweza customize hata sio miliki, lakini lazima mmiliki ataarifiwe na ruhusa. Sasa tuendelee na hii jinsi gani ya kuweka hizi Google Search Console kudhibitisha akaunti yako ya website kwenye Google ili iwe inatambulika popote. So inabidi uingie kwenye akaunti hii ya Google. Sasa kwa mfano hizi zote ni domain ambazo mimi nazitumia. Sasa natakiwa uweke ya kwako. Kwa mfano hii ndio inavyokuwa. So kitu cha kwanza hapa unachokiandika, mfano una akaunti yako, mfano unaandika, kwa bahati mbaya sina account, ila nitakuonyesha ni jinsi gani sina domain. Mfano unaandika Shopconi, mfano shopconi.com. Unapoandika hii shopconi.com utaendelea hivi. Oh, sorry. Unaweza kuandika kama T4B Skills. Unapoandika T4B Skills una click next. Yo must uandike .com, t4bskills.com, una click next. So wanakuletea hii zip code hii ya site, hii ya site verification. Kwa hiyo site utaiclick. Kwa hiyo hii linki ndo ambayo wewe utaenda kuweka kwenye website yako. Kwa hiyo unatakiwa uache hivi, na baada ya kuweka hii linki kwenye website yako ndipo utakuja ku verify hii account. Na kama hujaweka link sawa sawa, ukijaribu ku verify utaona kabisa itakataa. Kwa hiyo imekataliwa hapo. Kwa hiyo unatakiwa uende uingie sasa kwenye account yako. Inategemea unatumia kampuni gani ya hosting. Kwa mfano unaweza ukasema kwamba unatumia domain.com, mfano domain.com. So baada ya kutumia hii domain.com unaweza ukalog kwenye akaunti yako, na baada ya kulogi, unapokuwa una log hivi unaiona kabisa akaunti yako ndo hizi hapa. So unapokuwa umefanikiwa kuingia kwenye akaunti yako, una click kwenye manage. So nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukaiongeza hii kwenye DNS. So kwenye hii unatakiwa uende kuiongeza kwenye DNS. Hii wage iko hapa. Okay. Sasa inatakiwa sasa uongeze hii DNS record. Unaweza kuangalia test iko wapi, test iko wapi. Kama hii hapa, oh, hii hapa tayari na verification. So baada ya hapo unatakiwa sasa uweke ili sehemu ambayo kuna verification code. Kwa hiyo unatakiwa uandike test. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe, ila t account isha ukaandika jina la account yenyewe, kwa mfano T4B Skills, ili ni jina. Sasa hapa kwenye type utakuja uchukue test. Kwa baada ya kuchukua hii test, baadaye ndio utaweka link yako. So hii kazi ni kwamba sina ya verification kwa sababu hii account hii hakuna domain ambayo inafanana na hiyo. Kwa hiyo hapa nitaka nikupe mwongozo, ikiwa kwamba unatumia platform yoyote unaweza ukaniambia nikusaidie, nikupe mwongozo. Na ila kwa ufupi ni kwamba hilo ndio njia pekee ambayo unaweza ukaendelea nayo na uka verification account yako. So bila kusahau kusubscribe kwenye account yako, kwenye website yetu, kwenye channel yetu, na kushare na kucomment. Karibu sana katika